Kumsaidia kushare na us like story zile story mbalimbali ambazo tunapiga hapa hapa.
Yeah.
Eh bwana, kuna watu shai kuzikwa kabla hawajafa Yamoto Band.
We.
Unajua hii story?
Kama nilisikia fununu lakini nikasema bwana mtaalamu yupo atakuja kunielezea vizuri kuhusiana na hii issue.
Utulie sasa, utulie.
Aha.
Nikusaidie kufanya nini?
Kushare.
Utulie hivyo hivyo. Eh bwana, hii story ni aje?
Okay.
Siku moja Yamoto Band wakati wanarudi kutoka Mwanza wanakuja Dar es Salaam, kufika pale airport ya Mwalimu Nyerere pale, wale wahudumu wa ndege, unajua wale wafanyakazi wa pale wakaanza kuambia, "Hi, nyie Yamoto Band bado mpo?"
Uh, uh.
Unajua kuna watu "Hey, Yamoto Band bado mpo?"
Like unamsh eh.
Unajua zile. Sasa Enoki Bella yule mwenye msauti wake akaambia, "Ah, si tupo, yani why matuza bado si tupo."
Ah. Uh-huh.
Akasema, "Ah, sijui mmeshafariki, mmeshakufa."
Oh my God. Like ah.
Okay, like oh my God.
Yes, sir.
Tumefariki vipi? Wale wakaambia, "Ah, hatuoni mkitoa ngoma, hatuoni mkiwa na skendo, hatuoni mkiwa na chochote kile kuhusiana na muziki wenu.
Du.
Tukajua basi Yamoto Band mmeshafanya nini? Mmeshafariki."
Sema ni vimisemo vya Kiswahili hivyo baba, mtu akipoteaga kitambo utasikia kwamba hivi fulani alishakufa yupo.
Yeah, bwana. Unajua?
Vitu kama hivi hapo. So
Sasa ya Enoki kwa sababu ile issue ilikuwa inahusu kundi, ikabidi awajibu tu, jamani, sisi mbona tupo tunafanya kazi, msituzike kabla hatujafa jamani.
uh-huh.